Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na alichoamua kukifanya Harmonize. Ni kwamba baada ya wadau kumkalia kooni na kumsema vibaya kuhusiana na yeye kuingia katika relationship na Malaika na kumtambulisha kama ndiye mpenzi wake, nadhani umeona kwamba wadau mbalimbali bwana wamekuja juu kweli kweli kumsema kwamba imekuwaje mwana amemtambulisha mrembo huyu kwamba ndo mpenzi wake. So Harmonize bwana amezungumza vitu ambavyo baada ya kumtambulisha mpenzi wake huyo ambaye ni Malaika, baada ya mashabiki kuja juu, kama kwa mfano nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Abi Kubanga ni miongoni mwa fan wa Harmonize, lakini amezungumza mengi sana mazito kuonyesha kukerwa na Harmonize kutangaza rasmi kwamba yupo katika mahusiano na mrembo huyo, kwamba anajishusha brand, huyu sio mwanamke wa kumtangaza. Kama alikuwa anamtaka angepita naye low key, hakukuwa na sababu ya yeye kumintroduce kwa mashabiki zake. Ni kitu ambacho kimeonyesha kwamba jamaa anafanya vitu vya kishamba, jambo ambalo kwa msanii mwenye hadhi kama ya kwake hakupaswa kabisa kulifanya. Anachokifanya Harmonize ni kwamba anagalagaza brand huku akiwa anainua brandi za wanawake tofauti tofauti hapa town kiulaini tu. So hivyo ndivyo alivyozungumza Abi Kubanga, na Abi Kubanga amekerwa pia akikumbuka pia kwamba huyu mrembo pia alishawahi kumsema vibaya Harmonize. Nadhani utakuwa unakumbuka. Ngoja umsikilize hapa Abi Kubanga mwenyewe alivyochukizwa na kitendo ambacho amekifanya Harmonize kumtangaza Malaika kwamba ndio girlfriend wake kwa sasa hivi. Umeona bwana eh? Nataka umsikilize hapa Abi Kubanga jinsi alivyokerwa na tabia hiyo.
Unatuangusha sana mashabiki zako, wanatuumiza sana, ndio maana unaona tuko kimya, tunaumia sana. Kuna vitu unavifanya vya underground kabisa, hopeless kabisa. Kuna watu wanaenda Nigeria, wanaenda sio Canada, kwenda kuchukua mademu, wanahangaika na videmu vya hapa hapa. Wewe demu gani sasa? Au sio kupiga tu kuacha? Mbona kana malomboso mademu zao watu wajui? Kwa lazima tuwajue mademu zako eh? Au wengine si unapiga tu unaachana nao bigi. Sasa unamtambulisha demu unampa ukubwa hivi videmu underground mchafu, mdomo wake hauna stara, ashakusema vibaya sana. Umeshanaelewa? Leo unakuja unampa ukubwa wewe demu, demu wa nini sasa? Unatetea wewe demu wewe sio nini sasa? Eh? Wewe vipi bana bigi bana, unatetea mambo ya kishamba, naona kwa mshamba mpaka leo uelimiki bana. Wewe demu gani sasa? Huyo demu amtengeneza makalio, hana lolote. Huyo demu gani sasa huyo kaka? Eh? Ah, unatuchanganya bana. Huyo demu gani sasa kaka, unatuletea huyo demu gani sasa? Eh, mademu walipojaa, mademu wakali wana hela, wana status. Unamchukua demu gani sasa kaka? Eh? Ah, unatuchanganya bana bigi bana.
Yeah, so Abi Kubanga bwana alikerwa sana na kitendo hicho ambacho Harmonize amekifanya. So Harmonize nadhani, na sio tu Abi Kubanga, watu wengi sana wamekandia issue ya Harmonize kumtangaza Malaika kwamba eti ndo mpenzi wake wa sasa hivi. So baada ya hayo yote kutokea ni kwamba Harmonize imebidi anywe, amerudi nyuma kidogo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu watu wakishaanza kukudharau, wakianza kuona kwamba ni mieyusho, hauna jambo jipya, hauna la maana ambalo unafanya, ujitambui. Lazima kidogo sometime ujishtukie uone kwamba okay, huenda labda siko sahihi, maana kama kila mtu anaona kwamba nimekosea au labda kuna mistake nimefanya na ni watu wengi wanaona hivyo, basi lazima urudi nyuma ukiwa kama mtu ambaye unajitambua, na hicho ndicho alichokifanya Harmonize. Ameonyesha kurudi nyuma kwa namna moja au nyingine kuhusiana na hiyo relationship mpya ambayo yeye ameitangaza kati yake yeye na Malaika. Kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, Harmonize ameweka maneno machache tu baada ya mashabiki kupiga kelele, Harmonize ameweka ujumbe, ameandika hivi kwamba kwani mnataka nani? Basi semeni. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekiandika pale juu katika Insta story kwamba kuwauliza mashabiki zake, je, wanamtaka nani ambaye yeye adate naye na sio Malaika. Maana kwa kifupi ni kwamba mashabiki bwana wamemkataa. Yani hiyo ni short and clear, mashabiki wamemkataa Malaika, wamemshusha pia mpaka hadhi ya Harmonize kwamba imekuwaje Mnyamwezi unamchagua msichana kama huyu, vingine kama hivyo. So kuna page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na reaction ya Harmonize baada ya mashabiki kuonyesha kwamba hawajaridhishwa na yeye kudate na mwanamke huyo Malaika ambaye alikuwa ni mke kabisa wa Ricardo Momo na wana watoto wawili, wameachana, then yeye akaenda kutengeneza kalio Uturuki. Harmonize ndo amekuja kudate naye, kitu ambacho wabongo wamemind. Sasa nataka kusomea hapa baadhi ya page ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na kitu ambacho Harmonize kurudi kwake nyuma au kuwasikiliza mashabiki zake kwamba wanamtaka nani. Hapa kuna page ameandika kwamba Harmonize ameamua kuwauliza mashabiki zake waseme wanataka nani awe shemeji yao au wifi yao. Hii ni baada ya jana kumtambulisha Malaika Cute kuwa ndiyo mpenzi wake mpya, jambo ambalo limepingwa na mashabiki wake wengi. Maoni ya wengi yameonyesha kuto kupendezwa na mdada huyo na hivyo basi kumtaka aachane naye.
So jioni hii ni kwamba HARMONIZE kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameweka ujumbe mzito wa kuwauliza mashabiki zake kwamba kwani mnamtaka nani? Basi semeni. So HARMONIZE ni kwamba ameamua bwana aombe ushauri kwa mashabiki zake kuhusiana na hii issue kwamba labda kama wana suggestion yoyote ile waseme na sio kumkalia kooni kama hivi ilivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kutokana na hilo ujumbe na hii issue haijapostiwa katika page moja tu, imepostiwa katika page nyingi sana tofauti tofauti. Kwa mfano hapa pia kuna page nyingine wamekuja wameandika kwamba bwana, kinachoendelea sasa hivi HARMONIZE anateseka, hajui nini afanye. Kuna page nyingine hapa wameandika kwamba bwana Malaika, okay. Haya, kuna page nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba baada ya mashabiki kulalamika na kumkataa Malaika, Konde anauliza wanamtaka nani? Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na comments pia zimejitokeza nyingi sana. By the way, nataka kusomea hapa baadhi ya comment ambazo pia zimejitokeza baada ya HARMONIZE kuuliza hilo swali kwa mashabiki zake kufuatia kwa hicho ambacho kimejitokeza. Kwa mfano hapa kuna mdau anafahamika kuna mdau hapa anaitwa SJ Sam 22 amesema kwamba tayari huyu kijana mziki umemshinda. Haya, kwa mtu mwingine hapa kwamba bwana wewe swali, hakika Allah atakuonyesha mke bora kwenye mwenye hadhi ya kuwa na wewe. Umeona, kuna mtu ameandika hivyo kwamba HARMONIZE inatakiwa swali, basi Mwenyezi Mungu atamuonyesha mke mwenye hadhi ya kuwa naye. Haya, kwa mtu mwingine kwamba bwana kiukweli bora tu hata angebaki bila hata kuwa na dem. Umeona, ya focus kwanza kwenye mziki. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kiukweli wewe fanya chochote kile, lakini hatumtaki Malaika. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana mchukue hata Zuchu kisha umpeleke Uturuki akaongezwe kalio. Okay, mtu mwingine amekuja kuandika hivyo, nadhani hayuko serious, anafanya utani. Umeona bwana. So kwa kifupi ni kwamba comment ni nyingi sana, wadau ni wengi sana, wanaonyesha kwamba hawajaridhishwa, hawajapendezwa na maamuzi ambayo HARMONIZE ameyafanya. Umeona? Kwa hiyo watu wengi sana walimind na kuanza kumsema vibaya directly. Umeona, yani hawakukwepesha, yani comments nyingi sana kiukweli walikuwa watu wanamsema HARMONIZE. Na hata kama unakumbuka vizuri ni kwamba kuna watu walienda mpaka katika page ya Posh Queen. Wakawa wanaenda kucomment kwa Posh kwamba bora hata Posh ni mzuri sana kuliko huyu binti ambaye sasa hivi HARMONIZE amemtambulisha. Unajua, kwa kifupi ni kwamba unapokuwa katika mahusiano bwana, kama ukiachana na mtu basi hakikisha kwamba ukija ukipata tena mahusiano mengine, basi utakayeingia naye kwenye mahusiano awe ni bora kuliko yule ambaye umeachana naye. Umeona? Kwa hiyo wadau wanaona kama vile grafu za HARMONIZE zimeshuka sana baada ya kuachana na mtoto kama Posh, alafu anarudi tena kutoka na msichana ambaye kama yule pale Malaika. Umeona? Kwa hiyo watu walikuwa wanatarajia kwamba akitoka kwa Posh basi awe na peace kali zaidi ya Posh. So mambo yamekuwa tofauti. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.